Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics, na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Othaya, Nyeri County, ndani ya kanisa. Kwa mara nyingine, watazamaji wangu, Rigathi Gachagua amevamiwa baada tu ya kufika na kuanza kufanya ibada yake ya siku ya leo. Maofisa wa polisi, watazamaji wangu, wametupa tear gas katika msafara wa Rigathi Gachagua, na pia kule ndani ya kanisa, watazamaji wangu, sasa hivi kuna hali ya wasiwasi ambayo imeanza kushuhudiwa kwa sababu zile tear gas zimeanza kuwadhuru watoto wadogo. Watoto wadogo sasa hivi wanakimbizwa ili wapate huduma ya kwanza baada ya maofisa wa polisi wa William Samoei Ruto kutumia nguvu zaidi ili kuendelea kumdhibiti Rigathi Gachagua, hasa wakati Rigathi Gachagua amekuwa akienda kanisani. Watazamaji wangu, haya ndiyo mambo ya kawaida ambayo tumekuwa tukiyashuhudia. Rigathi Gachagua anawekewa roadblock, Rigathi Gachagua anatumiwa goons, Rigathi Gachagua anatumiwa tear gas. Na kama hiyo haijatosha, watazamaji wangu, kumekuwa na majaribio ambapo Rigathi Gachagua ama wafuasi wa Rigathi Gachagua wamekuwa wakikamatwa na kupelekwa vizuizini. Sasa siku leo watazamaji wangu, katika ibada ya Rigathi Gachagua mambo hayajakuwa ni tofauti, kwa sababu maofisa wa polisi wamevuruga tena ibada ambayo ilikuwa inahudhuriwa na Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine wa United Opposition kule Othaya, Nyeri County. Watazamaji wangu, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka pale ndani ya kanisa muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, vile ambavyo shughuli za kuabudu za siku ya leo zimetatizika kwa sababu maofisa wa polisi wamekita kambi kule nje na ndani ya kanisa ambako wanaendelea kuvuruga ibada ya siku ya leo ili kuhakikisha tu ya kwamba Rigathi Gachagua hatopata nafasi ya kuendelea kuzungumza na wananchi. Kabla ya kuwekea hii video, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na habari zaidi watazamaji wangu nitakuwa na kuletea kuhusiana na hiki kitendo ambacho kimefanyiwa kwa watoto wadogo wa mama wakongwe ambao walikuwa wamehudhuria ibada ya siku ya leo, ambapo Rigathi Gachagua alikuwa amehudhuria pia na kuendelea kuzungumza na wananchi, kuendelea kuwapanga vile ambavyo wataingia kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kwa kweli watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye anaona ya kwamba Rigathi Gachagua anazidi kuwa tishio kwa upande wake ni William Samoei Ruto, kwa sababu kama hangekuwa anaona Rigathi Gachagua ni tishio kwake, basi hangekuwa anatumia nguvu zaidi vile ambavyo anatumia sasa hivi kumdhibiti Rigathi Gachagua. Maofisa wa polisi wamekuwa wakiwadhulumu, wanawanyanyasa wananchi, wanawatupia tear gas, wanawaumiza. Misafara ya Rigathi Gachagua inavurugwa, inawekewa roadblock, magari yanavunjwa. Rigathi Gachagua mwenyewe amekuwa akiponea chupuchupu kwa sababu yale mambo ambayo yamekuwa yakifanyika kwenye maeneo ambayo Rigathi Gachagua amekuwa. Endapo Rigathi Gachagua angepatikana, watazamaji wangu, yeye angekuwa taabani, hata yeye pengine angeumizwa, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Rigathi Gachagua yupo salama. Lakini hofu kubwa ni kwa hawa watoto wadogo watazamaji wangu ambao wametupiwa tear gas. Haya ni mambo ambayo watazamaji wangu ni ya aibu sana kutendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Sijui William Samoei Ruto ama serikali ya Kenya Kwanza itakuwa na wapi pa kujificha pale mwaka wa 2027 ama kwenye kampeni zijazo. Hizi dhuluma na mateso ambazo wanazifanya kanisani sasa hivi watakuja kuzifuta vipi kwenye akili za Wakenya? Kwa sababu kila kitu ambacho kinafanyika sasa hivi kinaonekana ni serikali ya William Samoei Ruto inasababisha. Wanaendelea kuwazuia viongozi wa upinzani wasiendelee kuingia pale ground, wanaendelea kuwatupia tear gas. Kwa sababu kwani ni nani mwingine ambaye watazamaji wangu wako na tear gas hapa nchini Kenya isipokuwa maofisa wa polisi? Nani mwingine ambaye anaweza kupeana hiyo ruhusa wananchi watupiwe tear gas ama Rigathi Gachagua awekewe vikwazo isipokuwa hii serikali ya William Samoei Ruto? Hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, lakini watazamaji wangu msiende mbali kwa sababu niko na mengi na habari zaidi ambazo nitakuwa nazidi kuwafahamisha, kwa sababu kuna makabiliano makali ambayo yameibuka sasa hivi kati ya wale maofisa wa polisi ambao wanatumia vitoa machozi kutupa kule kanisani na wale supporters wa Rigathi Gachagua ambao mara kwa mara wamekuwa wakijitokeza na kukabiliana na hawa maofisa wa polisi ili wasije wakaleta madhara zaidi kwa upande wa United Opposition ama hasa kwa Rigathi Gachagua. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, nakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.